Ndugu yangu, dua ya kibingwa ikukae akilini mwako kwamba sio muda mrefu wa kuisoma, ni muda mkubwa wa kuiandaa. Kwa maana hiyo, kuna wakati dua hii ya kibingwa inaweza ikatake muda, ukafanya ikabidi uache mambo yako, uache shughuli zako. Ndio maana dua hii ya kibingwa nasema wazi, yoyote ambaye anahitaji kufanyiwa dua ya kibingwa kama hii, basi lazima ajiandae, kwa sababu ina muda na inachukua gharama. Lazima inategemea jambo lako, sio kwamba kila dua kibingwa ni wiki tatu. Inategemea, pengine jambo lako lina masaa matatu kuiandaa, lakini lazima intushghili nasa tagharam thamana. Ile kanuni huwa lazima itangulie, kwa sababu ndio inatengeneza jambo. Unaona, ukimshughulisha mtu atenge muda wako kwa jambo lako, ni lazima ugharamie thamani.
Lazima gharamie thamani.
Sasa nataka nikuoneshe umuhimu wa majina yako tena kitaalamu sasa na kielimu. Kuna mtu yuko hapa majina yake yanamtesa, yanamsumbua, na tusifanye maskhara kwenye majina. Wakati mwingine herufi hizi zinaweza kutafsirika na zikatenda kazi kutokana na eneo zilipokaa. Yaani hili jambo watu waelewe. Unaona Amina, si kuna herufi ya A, lakini kama huyo Amina labda pengine kazi yake yeye ni agent. Kwa namna ya jina ile agent kama jina, tuchukue kama jina agent pia ina A. Amina kuna A. Lakini katika maajabu almukhtasisuna fi, wabobezi wa fani hii wanaeleza A hii ya jina la mtu ambalo la Amina ina mfumo tofauti katika masala yake na A hii ya jina la kazi au ya kitu, iko tofauti kabisa. Hili jambo watu waelewe. Sasa unaweza kuona shekhe anazungumza haya mambo anayatoa wapi? Ni mambo sahihi kabisa, twende vizuri. Na kupeleka ukashuhudie tukio linalohusiana na hizi herufi, tukio ambalo amelizungumza bwana mkubwa katika umma wa Kiislamu ambaye ni tabiiyun kabir. Nani huyo? Ni Dr. Al-Imam Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin, miongoni mwa wasifu wake, nataka lengo nikupe uone kwamba hizi elimu tunazungumza mambo haya ni kodi yako wewe muhimu. Hakuna tena kukata tamaa, hakuna tena kushika mkono shavuni, nafasi ipo kwako ya kuweza kufanikiwa. Iko hivi, Muhammad ibn Sirin huyu katika wasifu wake ni tabiiyun kabir. Ukisikia tabiiyun kabir, maana yake kuna as-sahabiyu, kisha kuna at-tabi'iyu, kuna tabi'u tabi'in. Maana yake katika zile karne tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, karne ya kwanza ni yeye aliyokuwa na Mtume, kisha ya maswahaba zake, kisha yeye na maswahaba zake, kisha ya wale waliofuata baada ya maswahaba kwa maana tabi'in, kisha tabi'i at-tabi'in. Sasa huyu bwana ambaye ninakueleza habari zake ili ujifunze kitu kwenye masala ya herufi hizo, yeye anaitwa Muhammad ibn Sirin. Yeye ni imamun qadir fi tafsir al-Quran wal hadithi wal fiqhi wa ta'bir ar-ru'ya. Ni imamu mwenye nguvu katika kutafsiri Quran na masala ya hadithi, masala ya sheria kwa maana fiqhi, lakini pia wa ta'bir ar-ru'ya, na katika utafsiri wa ndoto. Huyu bwana huyu ni tabi'i ambaye amesoma kawakuta masahaba, ameishi na masahaba na amesoma kwa masahaba chungu nzima. Miongoni mwa hao waliosoma kwao amesoma kwa Anas ibn Malik, kasoma kwa Zaid ibn Thabit. Huyu ni ibn ammi wa Sayyidina Umar ibn Khattab na ni shemeji yake kwa sababu ndio alimuoa Fatima dada yake na Umar ibn Khattab. Kasoma kwa Abu Huraira, kasoma kwa Abdullah ibn Abbas, kasoma kwa Abdullah ibn Umar ibn Khattab. Hawa ni masahaba wakubwa ambao yeye amesoma kwao huyu bwana. Nenda katazame kitabu chake ambacho kinaitwa Tafsirul Ahlami. Nenda katazame katika mlango wa mwisho, mlango wa 34, sehemu ya mwisho kabisa mlango huu, fil wahshi wasibai, mlango ambao unazungumza kuhusu masala ya wanyama hawa wakali. Utakuta mkasa huu ambao tunakwenda kumalizia kwa siku ya leo, na nakuandaa ujue umuhimu wa kipindi hichi kikubwa na kijacho kitakuwa kikubwa zaidi kuliko hichi. Anasema alikuja mwanamke mmoja kumfata Ibn Sirin. Mwanamke huyu alipofika pale akamwambia, nimekuja nahitaji unisaidie jambo.
Jambo gani? Akamwambia hivi, inni raaitu fil manami sinura, nimeona usingizini, nimeota ndoto usingizini, nikamuota Sinura. Sinura sio huyu Snura kwa maana ya msanii. Sinura maana yake ni paka. Ukisikia Sinura ni nyau. Sasa huyu dada anasema nimeota usingizini, nimemuota Sinura nyau. Lakini huyu paka adkhala ra'sahu fi batni zauji, ameingiza kichwa chake katika tumbo la mume wangu. Anaota usiku kwamba ameingia nyau, na yule nyau ameingiza, katoboa tumbo la mumewe, akaingiza kichwa chake tumboni kwa mumewe. Fa akhraja minhu shay'a, akatoa kitu kutoka tumboni kwa mume wake. Wa akala, na akala. Huyu mama anamwambia ma balu ala dhalik, nieleze hii ina maana gani, kwa sababu wewe ni mwamba. Sikiliza majibu ya Muhammad ibn Sirin at-tabi'i ni kabiri, huyu bwana mkubwa, anasema, anamwambia ishara hiyo ulioiona ni kwamba mume wako katika masiku ya baadaye atavamiwa, kwa maana ataingia mwizi, na mwizi atakwenda moja kwa moja kwenye hazina yake, anaweka mzigo, hazina ya fedha, na huyo mwizi ataiba fedha. Fedha atakayoiba itakuwa ni fedha, ni dirham 316. Angalia mwamba huyu anamtabiria ndoto, anamweleza kwamba mumeo atakuja kuibiwa huko mbele, na mwizi ataingia, ataenda kwenye hazina yake, ataiba pesa. Pesa atakayoiba itakuwa ni dirham 316. Angalia kidume hicho. Sasa wale mabwana wakaona kama mambo ya kipuzi puzi hizi itakuwa ni huzua hizi. Yaani unasemaje kwamba nyau alafu na kwamba atakuja mwizi ataiba kisha na dirham itakuwa sijui 316, hii inakuwaje? Wakapuuza. Kama ambavyo wewe ambaye unasikiza hapa una matatizo yanakusumbua, umefika wakati unaona kama haiwezekani tena, na umejikuta unaweka mkono shavuni, unahisi wewe umetelekezwa, unahisi machungu na maumivu, moyo wako hauna furaha tena. Nakwambia ukidharau ukumbi wa dua za kibingwa, wewe utakuwa ni miongoni mwa mfano wa hawa wenzio ambao walidharau maelezo haya ya Ibn Sirin. Sikiliza nini kilitokea baada ya kudharau, ilikuwaje? Sasa baada ya wao kudharau, wakaona mambo ya kipuzi haya, wakaishi, wakaondoka zao. Wakakaa muda mpaka wakasahau ile ndoto ilikuwaje. Siku kweli akaja mwizi kweli. Mwizi akatenda matendo yale yale aliyoeleza Ibn Sirin kwenye ndoto. Akaja mwizi akaingia ndani, akaenda kwenye hazina mumewe, akakwiba pesa dirham 316. Ndipo tukio, wakati anaiba mwizi, kuna mtu alimuona akamfukuzia, akamkimbiza, akamkamata. Kuja pale, bwana ameibiwa, ameibiwa. Kaibiwa nini? Dirham ngapi? 316. Ndipo kama kumbukumbu zikawajia, mkewe akasema, mume wangu, hizo ile ambayo alisema Ibn Sirin, kutafakari hivi ni kweli. Ndio wakamfuata sasa Ibn Sirin, bwana tumekuja, hebu tueleze ilikuwaje ile ndoto ulivyotuambia vile, tulidharau tukapuuza, leo mbona imekuwa ni kweli, ulijuajuaje haya mambo? Akamwambia Sinura, tafsiri ya Sinura kwa maana ya paka kwenye ndoto hutafsirika kama mwizi. Sinura ni mwizi, ni Lissu. Lissu, Lissu huyu Lissu. Lissu maana yake ni mwizi. Kwa hata mtu akiitwa Lissu katika nchi yote, maana yake Kiarabu chake, Kiswahili chake ni mwizi. Anaiba nini? Sijui. Lakini Lissu ni mwizi kwa Kiarabu. Sasa akasema tumbo huwa lina tafsiri ya hazina, sehemu ile ya hazina ndo tumbo. Kwa kuwa amekuja Sinura paka ambaye ni mwizi na akaingiza kichwa kwenye tumbo la mumewe, maana yake akaingiza, ni maana yake ameingiza mkono kwenye hazina ya mumeo, na wa akhraja minhu shay'an, akatoa kitu, maana yake atakuiba zile pesa zilizoko ndani ya ile hazina. Ndio maana nikawaambieni mtaibiwa kwa mazingira haya. Na dinari dirhamu hizi 316 maana yake nini? Kidume akashuka, ndipo hapa nipokwenda napataka mimi hapa. Akasema Sinura, jina hili Sinura lina herufi nne: sin, nuni, wau na re. Kwa maana sin ni S, sawa eh? Nun ni N, haya, lakini wau ni W, Haya, nun re ni ara. Kwa kumbe jina hili lilikuwa lina Sinura, lina S N W R. Sasa bwana mkubwa huyu ana tafsiri, anawaambia sababu ya kujua kile kiwango cha kuibiwa kitakuwa ni dirhamu 316 ni kwamba sin, herufi ya sin namba yake ni 60. Unaona? Mambo hayo. Herufi ya sin namba yake ni 60. Nun ni 50. Andikeni hapo ikiwezekana. 110 sawa eh? Wao ni 6. 100 na ngapi hiyo? Kuna 6 eh? Haya, re ni 200. Nakujaje hiyo?
316.
Asante. Akasema kwa sababu jina la Sinura hesabu zake zinakuja 316. Maana yake huyu Sinura ndo mwizi mwenyewe. Akiingiza mkono mule atakuiba dirham 316. Ndio maana mimi nikafahamu haya na nikakwambieni hivyo, na ndivyo ilivyokuwa. Ishara ni kuache kwamba leo kipindi hichi kinakutaka uendelee kufuatilia. Bado niko na nyinyi. Lengo langu mimi msifanye haraka, kwa sababu majina yenu hayo, herufi zenu hizo lazima tuzikute moja baada ya nyingine, tuchambue kwa utaratibu mzuri ili mpate kuelewa. Na ukihitaji huduma za dua hizi za kibingwa unazipata. Maana yake ni kwamba ujipange, ujue kwamba unakwenda kukata rufaa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala mtu asiseme kwamba hii itakuwa ni jambo halifai. Sisi tunasema hivi, numathilu al-ma'rufa, numathilu al-majhul bima'ruf wala numathilu al-ma'ruf bimajhul. Yani iko hivi, mtu anaweza akafafanua ujinga kwa elimu. Ndio maana hii maneno kwamba tunafafanua na kuchambua ujinga kwa kutumia elimu, lakini hatuwezi kuchambua elimu maarifa kwa kutumia ujinga. Kama mtu si wa haya mambo atakuwa ni sawa sawa na kusema yeye ni jahil alafu anachambua, yani yeye ni mjinga alafu anachambua elimu. Katika utaratibu kitu hakipo. Ni elimu ndio inaweza kuchambua ujinga. Ujinga hauwezi kuchambua elimu. Hakuna hicho kitu. Numathilu almajhul bima'ruf wala numathilu alma'ruf bimajhul. Hiyo ndio kauli yake. Na tunasema la taqul kullama ta'rif fa'rif kullama taqul. Usiwe ni mwenye kusema kila unachokijua, bali jua kila unachokisema. Mimi najitahidi kujua kila ninachokisema. Sayyidina Hussein, tusimalize. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Tutaanza hapa. Bado nahitaji majina yenu, herufi zenu, rangi zenu, namba zenu, lazima mzifahamu na mjue wewe uko sehemu gani. Jabru, mighlaq, miftah, lazima mfahamu mifumo halisi ya kufumua, dua gani, majina gani ya Mungu kwako mwafaka, dua gani kwako na namna gani, njia zile tutakwenda kuziandaa. Inawezekana wewe mwenyewe ukaandaa mwenyewe kama utaweza, kwa sababu unajua mtu akiwa amezoea kusoma Qur'an vizuri husoma ile dua kwa spidi, na ukiwa wewe ukusoma vizuri utafanya ile tahaji ile bi bismillahi rahmani rahim. Haya, unaambia usome Yasini, unaweza muda gani? Kama ndo usomaje ndo huo sasa. Ya Yasini wa wal Qur'an.
Utamaliza masaa matatu
Utamaliza lini? Sheikh, inaweza siku ikaisha siku. Siku inaweza fanya ikaisha siku huko hapo hapo. Maana ni kwamba ukitaka mwenyewe upite mipito, pita, mambo yako vizuri, lakini unaweza pengine ukachukua mwezi hata miezi miwili. Lakini into shaghli nasa taghram thamana, ikifika sehemu ukasema matatizo yangu ni mazito, yanataka rufaa ya kibingwa, piga simu. Simu ziite kama wenzio wanapiga simu sana watu na wanaeleza na tayari ya kwao yanapangwa. Iko dua moja tunaipanga Sheikh Hussein.
inshallah.
Hii hatari.
Ya tayari.
Okay, inshallah mimi niishie hapa Sayyidina Hussein kwa ajili ya kufunga kipindi, tufungie kipindi chetu inshallah.
Naam, bila shaka umepata kwa umakini mkubwa sana kuelewa na kujua dua za kibingwa namna zinavyokuwa. Kiukweli dua ya kibingwa nataka mtu uwe na wakati wa kutosha kabisa, lakini pia uwe na muda unaojitosheleza ili kuweza kupata dua ya kibingwa. Lakini kumbuka, dua ya kibingwa hafanyiwi kila mmoja, kwa sababu dua ya kibingwa nataka mtu ukimshughulisha mtu ugharamie thamani. Thamani yenyewe sio ile unayotaka wewe, ni thamani ambayo jambo linavyohitaji liweze kwenda. Kwa hivyo tuna kauli mbiu Nasema ukijua unachokitafuta utadharau unachokitoa. Ni kanuni ambayo iko rasmi kabisa. Mwalimu na daktari hawana kawaida ya kufanya jambo kwa thamani yake ikiwa wewe utamdharau mwalimu. Mwalimu hakupi material ikiwa utamdharau, lakini pia daktari hakupi huduma fasaha ikiwa utaonesha kejeli na dharau kwake. Cha msingi, ukijua unachokitafuta utadharau unachokitoa. Huenda kweli umefanyiwa dua nyingi sana, lakini hujawahi kukutana na bahati ya kufanyiwa dua za kibingwa. Dua za kibingwa bwana anazifanya Saidna Sheikh Sabas Ibn Kubra Ad-Dishti. Bila shaka unaweza kuwasiliana naye kupitia namba za simu 0654 86 13 86 au 0749 86 13 86. Unaweza kumpigia simu ya moja kwa moja au kapigia simu kwa WhatsApp, atakusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo uliokuwa bora kabisa nini kinaweza kufanyika idhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane tena katika kipindi chetu hichi cha ukumbi wa dua za kibingwa siku nyingine na wakati kama huu.
Ukumbi.
Cha msingi zingatia neno dua za kibingwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.